Polisi wafeli tuwaingililie vibaya sana, government ifeli tuiingililie vibaya sana. But when we say that watu wamekuja hadi wameanza kufunza watu Biblia, yani Koran ama chochote ama kuwahubiria, na wametumia a panya route, maybe entrance to get into the country, hiyo ilikuwa civilian wapige simu, wapige ripoti, imefanyika hivi na hivi, polisi wa respond. Wakifeli truly, we will condemn them and shout to them and if possible maybe make them to understand how useless they are. Unajua, ukinichukia kwa sababu ninajaribu kuongea kitu yenye mi naona kwangu ina make sense, mniwawe kwako iwezi make sense, I'll just leave you because ipo siku maybe you will come to encounter it. Of course I know security in Kenya wameenda huko Haiti kupigana na huko, and we also asked ourselves that there is something happening in the country whereby security imepungua kidogo na polisi wamepelekwa Haiti. We complained. But let me tell you the truth. Civilians will contribute to bring, to promote and in fact make security to be strong through reporting. Na maybe wakiona police they are not responding, then that will be the moment we'll raise up and raise our voices by saying we want to see security because we have been reporting. We haven't seen any response from you guys. We cannot blame the government, we cannot blame the police that imeshindwa hivi na hivi na hivi and we have not maybe made any move. Sisi kama raia, remember this, hata huko mahali president kwa mfano alirushwa kiatu, wacha tukusema ukweli, niko sure kuna mwenye aliona hiyo kiatu ikiokotwa, mwenye alikuwa amesimama hapo, unanielewa? Mwenye alikuwa amesimama hapo akaona vile huyu jamaa anaokota kiatu, akaona vile huyu jamaa anataka kule. Uwezi niambie hiyo kiatu alibeba hivi na kurusha immediately. Hiyo ni kitu alitake time kwanza kumtime vizuri ndiye afanye nini, arushe. Si kulikuwa watu hapo hivyo? Unataka kuniambia ingekuwa like maybe possible, si tunge prevent hiyo issue before ifanyike, whereby this guy before arushe hiyo kiatu, huyu mwenzake angeata afanya nini? We unafanya nini? We wacha kwanza.
Maybe we were all in the same group.
Yes, now that we check it.
Eh. Tumeplan wenye tuko hapo wote tumeplan hii kiatu inafaa ikuwe inafikia president.
Thank you. Now that waliplan hivyo hivyo, that is the same way we are not supposed to blame the security agencies eti watu wameingia into the country.
But
Because wakati watu wana get into the country, watu wa kwanza wana encounter ni civilians.
Felix, how many times,
Na civilians, obvious they can recognize that these people wamepitia the wrong route to get into the country.
wacha nikuulize swali kidogo. Wacha nikuulize swali kidogo.
So they really need to make a call to call police and tell them that we have seen people getting using a very bad nini getting into the country. Police will maybe make patrols kwa mpaka. What if at the moment police wamepita, wameenda, washafika kwenda huko mbele, ndio sasa wameingia na maybe wamewa time, tunaanza kuwa blame eti mbona wameingia na wamepita hapo? Kuna vitu zingine we cannot blame. Let us be realistic. Tusimame tuseme ukweli kwamba hii kazi yote ni tunashirikiana.
Una feel umesimama ukasema ukweli. Sasa Felix ana feel amesimama akasema ukweli.
Mimi nataka tu kumuuliza swali moja.
Anasema eti polisi gari ilikuwa imepita ndio hii ikaingia.
Wacha tu nimuulize, how many times have you had watu wenye wako kwa mipaka wakicomplain?
Zulfa, haven't you seen maybe police officers dying because of landmine yenye imewekwa kwa barabara, wanategwa wanakufa?
Listen to the question and then you continue.
Hizo hamuoni?
Felix ana sympathize and we understand. Sawa. Let me read the comments.
Ah, no, ngoja kidogo tu kidogo.
Aha.
Felix, how many times have you had people from the mpakas au wenye wako kwa hiyo mpaka wakicomplain about the security? How many times?
Yes, come again.
To be sincere. How many times have you had wale watu mostly wanaishi kwa mipaka ya Kenya, Tanzania? Eh?
Kwanza Master Beats, Kitui.
Yeah. How many times have you had them complain about the security?
Mostly wakati wana complain, yes, I believe that wanasaidikanga, sawa, but not
Ai.
You believe but you're not sure.
100%. Unajua kwa nini? Not I believe because nani Tilda, watu wakicomplain polisi wakuje wafanye na washindwe, inamaanisha like walijaribu, unanielewa? Na truly kama watu wamekuwa wakicomplain na polisi hawarespond, eh? We need to complain. We need to complain.
Unajua Felix, siwezi kuja ni complain kwa polisi. Polisi akuje ananifanyia patrol one day alafu anaenda. Sawa. Unajua pia jangili pia naye ako na akili yake. Au watu watafanya like in my place.
Kuna wale vijana huwa wanatembea kwa vijiji wakirape wa mama, wasichana wadogo, hivyo tuko vyote. We complained mpaka there is a time tukafanya maandamano.